Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amesema serikali ndio inayolituma gazeti la Tanzanite linalomilikiwa na Cyprian Musiba kutukana viongozi mbalimbali wastaafu wenye heshima ndani ya nchi yetu. Zitto ameongeza, hutasikia msemaji mkuu wa serikali akilikemea gazeti hili kwa sababu ni kandarasi ya serikali na juzi tu wamelipwa shilingi milioni 100 za matangazo. Shirika la ndege la Air Tanzania ndio linalofadhili gazeti hili kwa kupitia matangazo yake. Juzi Cyprian Musiba aliibuka na kuwataja vigogo 14 hatari kwa nchi. Viongozi wao ni pamoja na katibu mkuu mstaafu wa CCM Abdulrahman Kinana na waliokuwa mawaziri ndani ya serikali ya Jakaya Kikwete akiwemo Bernard Membe, Hawa Ghasia na Lazaro Nyalandu.
Lakini pia ana madhaifu yake mengi sana. Sasa achane na hayo mambo, kwa sababu serikali hii sio kama zile ambazo watu walizizoea. Serikali hii kidogo inakwenda sambamba na serikali ya awamu ya kwanza. Serikali hii haina utani hata kidogo kwenye mambo ya msingi. Sasa huwezi kuwa mfanyabiashara alafu ukatumia fedha zako kutaka kuharibu nchi alafu watu wakakuangalia. Jina la pili, na ndio maana nikamwambia ngoja tusali kwanza, anaitwa Abdulrahman Kinana. Alikuwa katibu wa CCM. Najua mtashtuka, lakini watu wana hasira. Watu walizoea kula, watu walizoea kwenda huku na huko, watu walikuwa untouchable. Wewe ukiwa katibu wa CCM uguswi, huwezi kusema chochote. Naona nimesema hilo jina, watu wengi wameanza kuingiwa na baridi. Vumilieni. Vyuma vinaingia hivyo. Yaani haiwezekani ulikuwa we kiongozi wa chama, umeondoka kwenye chama, halafu unaanza harakati za kutaka kudhoofisha serikali iliyoko madarakani. Sasa mambo yao yote yako wazi. Na mimi kama mwanaharakati nitasema, kama mwanaharakati huru, na naomba mnielewe hivyo. Mheshimiwa Kinana naweza nikasema alikuwa ni kati ya makatibu bora sana waliopata kupita CCM. Lakini ni kati ya makatibu waliokuwa wafanyabiashara waliowahi kupita CCM. Katibu aliyekuwa mfanyabiashara. Lazima la Arusha hili lilikuwa linapiga yote hayo, lilikuwa lihitaji hayo mambo yafanyike. Walivyoliua, mtu anakuwa mtumishi wa chama, mtumishi wa umma, anaanza biashara akiwa ndani ya serikali, akiwa ndani ya chama. Sasa tunawaomba waache maneno yao wanayoyatengeneza, mikakati yao, ajenda yao, waache. Kuna mtu anaitwa Hawa Ghasia, bunge, waache.